Bana, kutokea hapa Johari Rotana jijini Dar es Salaam ambapo leo shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA wako na mafunzo hapa kwa ma CEO pamoja na viongozi wa klabu zetu zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia klabu zinazoshiriki ligi ya Championship, yanamaanisha ligi daraja la kwanza. Nikwambie tu kwamba wako hapa kwa niaba ya kutoa mafunzo ili klabu zetu ziende kwenye ile professionalism. Kinachofanyika hapa ndani ni mkutano ama mafunzo ya siku mbili ambayo yanaanza leo pamoja na kesho, na hii yote ni kuweza kuwatafuta viongozi ambao wataweza kwenda kuviboresha vilabu vyao, kuvipeleka katika hali ile ya uprofessionalism. Sasa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF WALLACE KARIA amezungumza vitu vingi sana, matarajio yao na kwa nini kinachofanyika hapa ni kwa kiasi gani kitaenda kwa namna moja ama nyingine kwenda kuongeza kitu katika maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania.
Tumo, lakini pia na upande wa CECAFA tuna nchi tatu. Kwa hiyo katika 11 Afrika tukiwa na nchi tatu ni jambo jema. Kama nilivyozungumza mwanzoni, ilikuwa tukusanye tufanye vilabu vyote vya Kenya, Tanzania, Uganda pamoja, lakini kwa kupunguza gharama pia na ratiba mbalimbali tumeamua tufanye kwa sehemu, kila nchi na sehemu yake. Tunafanya hapa, haya ni mafunzo muhimu sana ya kuhakikisha kwamba klabu zinakuwa katika utaratibu wa kisasa zaidi, lakini wanaenda, tunasema tuko kwenye professionalism. Kwa hiyo tunapewa vile vitu ambavyo vitasababisha sisi tuongeze lile jambo ambalo tunalo mpaka sasa tunajivunia, tuwe bora zaidi. Kutengeneza mipango mikakati, kuhakikisha kwamba masuala ya governance, lakini usimamizi wa fedha pamoja na mambo ya marketing ambayo ni mambo ya msingi sana kwa ajili ya uendelevu wa vilabu vyetu. Lakini pia kama mlivyosikia kwamba katika vilabu 200 Afrika vinaingia tena kwenye shindano la kutengeneza mpango mkakati mzuri, mpango mkakati ambao utashinda. Viongozi wa klabu hizo ambao zimeshinda mbili watapata mwaliko rasmi kuhudhuria mashindano ya klabu bingwa ya dunia ambayo nadhani yanafanyika Marekani mwakani. Kwa hiyo ni jambo la jema kama Tanzania tutatoa angalau katika vilabu viwili kimojawapo au vyote viwili. Sasa tunaporudi kwenye masuala ya kutengeneza mpango mkakati, haya sio tena mnaweza mkafikiria kwamba labda Simba na Yanga, hapana. Hapo sasa ni vilabu vyote, ni kukaa, kuandika, kupanga, kutengeneza mipango yao na bajeti zao kwamba itakuwa vipi. Na kama tunavyojua, usipokuwa na mpango ina maana umepanga kufeli. Kwa hiyo baada ya hapo vilabu vitakuwa nao. Kama sisi TFF tuna mpango mkakati. Haya yote tunayoyafanya tunapongezana, tunaona ni mafanikio, lakini ni mpango mkakati ambao tuliuweka, tunautekeleza, lakini pia baada ya muda tunaufanyia mapitio kuweza kuhakikisha kwamba tunarekebisha zile changamoto tulizozipata, lakini na zile fursa ambazo tuliziona kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi. Haya ni mafunzo muhimu kwa siku mbili ambazo watakuwa hapa, lakini pia tumepanga na wenzetu wa FIFA ikiwezekana tupate mafunzo zaidi ya ndani ili kuwawezesha watu wengi zaidi, ili baadaye tuweze kuwa na wataalamu wengi. Lakini kama mnavyojua, sisi kama shirikisho na wataalamu kutoka University of Dar es Salaam na baadhi ya vyuo kama Mzumbe tunatengeneza nani hii mtaala ili tuweze kuwa na mafunzo kwa ajili ya football school of management ambayo itasaidia tupate viongozi, watu sio waongoze tu mpira kwa sababu anapenda mpira au ana uwezo wa kugharimia mpira, kununua mipira, kununua jezi. Tunataka viongozi ambao watakuwa na taaluma. Kwa hiyo tunaomba wenzetu waandishi wa habari muwahabarishe wa Tanzania kwamba viongozi wa vilabu vyetu hapa wanapewa mafunzo ili hata kesho kesho kutwa tunasema kwamba walipewa mafunzo, na hivi haya mafunzo yataenda sambamba Pia na utekelezaji wa mambo yaliyoko kwenye club licensing kuhakikisha kwamba angalau tunaendesha vilabu vyetu kisasa na kuondoa mambo ambayo sio ya msingi kwenye uongozaji wa vilabu vyetu.
Mafunzo haya, President, yamejumuisha viongozi wote wa kwenye timu hizi za Tanzania za ligi kuu.
Timu za ligi kuu zote amekuja mwenyekiti na ma-CEO wao wako hapa. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya decision making na wako hapa kwa siku mbili hizo, na ni matarajio yetu baada ya siku mbili hizo watatoka wakiwa wapya, wakiwa na mambo ambayo yatakwenda kuboresha uendeshaji wao wa vilabu.
Unahisi semina hii inaongeza nini kwenye ligi yetu?
Sijui nikuulize wewe. Tumeshazungumza hapa. Jamani, tukiwa hapa tuwe kidogo, kuna maswali mengine jamani, saa nyingine mtu unajua sio kwamba lazima useme tu. Sawa jamani, tumesema kwamba tunataka vilabu vyetu viwe vya kisasa zaidi, professionalism. Sawa jamani,